Mikutano mitano ya kisiasa imefanyika nyumbani kwa katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli katika eneo la Kajiado katika muda wa miezi 2 iliyopita, mikutano ambayo imetajwa kuwa maandalizi ya mwaka 2022. Lakini je, ushawishi wa Atwoli kuhusu atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta ni upi?
Bwana Atwoli is our modern day Bwana Dawa in terms of trying to put together a team of like-minded politicians, and I am one of those.
The kind of numbers of delegations that I have seen him host, I have no doubt in my mind that he commands a considerable clout in Western Kenya, because if he didn't, then you will not be seeing the kind of delegations coming from Western Kenya, also coming from Nyanza, coming from Rift Valley, even coming from Central, trooping to his home.
Ni mikutano ambayo imeleta pamoja kinara wa ODM Raila Odinga, naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi na viongozi wengine wanaodai kuwa karibu na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Atwoli tayari akiwa ametangaza kuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2022, matamshi yaliyoungwa mkono na Murathe.
I think Murathe was right, and I want to endorse his proposal as a person as I continue to consult as Francis. Indeed, it is true, Honorable Raila Amolo Odinga, for a long time he has fought for fairness, truthfulness, straightforwardness. If he will offer his candidature, I'm sure by 10 a.m., I don't know the date, 2022, he will be the fifth Kenya's president.
Atwoli akidai kuwa na uwezo wa kuunganisha jamii ya Mulembe ambayo kila uchaguzi imekuwa ikisambaratika na kukosa umoja. Ni eneo ambalo lina zaidi ya kura milioni 6.8 kufikia sasa. Jaribio lake kuunganisha jamii hii likiwa limepokezwa upinzani na baadhi ya vigogo wa kisiasa katika eneo hilo.
I think this is the first time we have realized almost every constituency in West Kenya represented.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wakionekana kuwa viongozi wa eneo hilo kwa sasa. Mudavadi na Wetangula tayari wakiwa wametangaza kuwa na nia ya kuwania urais ifikapo mwaka 2022.
Sometimes when you have disparate forces, not desperate, disparate forces, or forces that come, different forces. It takes an individual at the level of somebody like Atwoli to bring them together and be the midwife. And I think that's the role he's trying to play. And there can be no better person to play that role other than him now.
Umaarufu wa siasa tufanye 2022. Lakini sisi tunajua tunafuata Mheshimiwa Musalia Mudavadi kama our presidential candidate kutoka sehemu hii. Wale wengine wanataka kutuingiza kwa serikali, mimi nashangaa Eugene yuko kwa serikali. Anataka kutupeleka serikali nyingine gani? Na yeye ni waziri. Oparanya ni Council of Governors chairman, ni mdosi na mheshimu. Na ni ana serikali yake ya Kakamega County. Ni serikali gani wanatupangia mbele?
Atwoli pia amekuwa akishinikiza kuchaguliwa mara tena kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine akiwa waziri mkuu katika serikali ijayo. Kuingia kwa Peter Kenneth katika kambi ya Atwoli kukitajwa kama njia mojawapo ya kumtafuta mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta kama msemaji na kinara wa eneo la Mlima Kenya.
Atwoli, Murathe, Peter Kenneth pia yeye amebadilika siku hizi. Mzungu wa hapa Murang'a tulikuwa tunafikiria ako na sisi, tumemuona sasa wako na Raila wakipanga. Na hiyo jamaa yote muendelee na hiyo sarakasi yenu, lakini mjue kura haitafutwi huko kwa Atwoli nyumbani. Kura inatafutwa hapa ground kwa wananchi.
And I know Uhuru is with his own wisdom. At least he is going to give a direction because he would wish that as he exits the office, there will be continuity. There will be people who will still continue pushing the agendas that he has been pushing, so that he can do the handing over the stick to somebody who will reasonably unite our community, unite the region, and unite this country the more.
David Murathe kwa upande wake amekuwa akitajwa kushinikiza usemi wa eneo la Mlima Kenya katika kambi hiyo, ingawa baadhi ya viongozi katika eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakimpuuza. Eneo la Mlima Kenya lina jukumu katika maamuzi ya uchaguzi mkuu ujao na kuamua mrithi wa Rais Kenyatta, eneo hili likiwa na zaidi ya wapiga kura milioni 8.2, milioni 1.3 zaidi ya eneo la Magharibi, eneo la pili kwa wingi wa kura.
We all know who our leader is. Our leader in Kenya is His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, who also happens to be our leader. No other person can purport to speak on behalf of His Excellency the President, not even the Kanini Kega, who is the chairman of budget.
So it's only the president who can command Mount Kenya region.
Absolutely. There is no doubt about it. And I have been Mount Kenya. We have all been there in Mount Kenya. There is no iota of evidence to say the contrary. So His Excellency the President commands overwhelming support in the entire of Mount Kenya region, and not just Mount Kenya region, but he has a lot of support in the country.
Kwa sasa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa wingi wa kura ikiwa na zaidi ya kura milioni 3. Kaunti zinginezo zilizo na idadi kubwa ya watu ni Kiambu, Nakuru, Kakamega, Meru na Machakos.
Na tunaendelea kukaa hapa, tunakaa ati vitu itatoka mbinguni sikufikie sisi, ati tunangojea.
Mambo ya vyama kusema sisi ni wa ANC, sisi wa Ford Kenya, sijui sisi wa ODM ama NASA ama Jubilee, mambo hayo yalikwisha wakati huo. Sasa sisi sote tuko chini ya serikali moja ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Na huku Atwoli akidai kuleta pamoja kura za magharibi, ana jukumu la kuweka kwenye kikapu kura milioni 7 ambazo hata hivyo haziwezi kufikisha idadi ya asilimia 50, kuongeza moja ya kura zinazohitajika kumchagua rais. Murathe na wengine kutoka eneo la Mlima Kenya wakiahidi kuongeza kura milioni 8.2 za eneo la kati ambalo hata hivyo naibu rais William Ruto amepenya. Ruto akitazamia kura milioni 6.4 za jamii ya Kalenjin na ambazo huenda zikawekwa kwenye kikapu cha Gideon Moi ambaye pia yupo kwenye kinyang'anyiro.
2022 is the biggest elephant in the room, yes, but there are other development issues. So we talk about a range of issues as leaders. But of course, yes, we have the presidential succession, which is the big elephant in the room, and we cannot ignore, and we have to talk about it.
Katika siku za hivi majuzi, mbunge wa EALA na nduguye kinara wa ODM Raila Odinga, Oburu Odinga, amesema urais wa Odinga ni hakika ifikapo mwaka 2022.
Nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Hiyo deep state tunangojea. Na hiyo system tunangojea. Watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu.
Lakini je, Murathe na Atwoli ndiyo deep state au system kwa uchaguzi wa mwaka 2022?
Tangatanga, I don't believe, personally, I don't believe in those formations because I believe in one country which is led by His Excellency the President Uhuru Kenyatta, and we have followed him and we continue to follow him because we know for sure that the position that he holds and where he sits at the apex, definitely he has an advantage view over everybody else.
I do not know who came up with that thing of deep or shallow states. What I know is that perhaps it represents the public servants who don't have to play politics openly with us. I do not know, but whether they shape, Kenya is a democracy. So whatever else somebody else tries to do out there, or deep or shallow, Kenya is a democracy, and we believe in the democratic process.
Ile system sisi tunaelewa na ile system tunajua ni system ya wananchi na sana sana system ya Mungu.
Na huku tofauti kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zikiwa wazi, kila mrengo sasa unaonekana kuanza mbio ya mwaka 2022. Huku wanasiasa wakiendelea kujipanga kwa ajili ya mwaka 2022, ni bayana kuwa kinara wa ODM Raila Odinga bado hajatangaza iwapo atakuwa kwenye debe au atakuwa akimuunga mkono mgombea yeyote yule, lakini wandani wake wanaendelea kumshinikiza kuwa kwenye debe kwa mara ya tano. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.